Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone. Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hello everyone, welcome to SwahiliPod101.com. My name is Abdul Karim. In this lesson, we will learn 10 untranslatable words in Swahili. Normally in different languages, we have words that can be very, very hard to translate to another language and can only be understood better by the people or if you speak the native language. In this lesson, we have the list of 10 untranslatable words in Swahili. Let's get started. 1. Harambee. Harambee. This word harambee was introduced in Kenya in the 1960s when Kenya got independence. It was introduced by the first president of Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, and it urged Kenya to come together. It urged Kenyans to come together to build the nation. Harambee. Nowadays, you can use the word harambees to mean to tell people to come together to ensure a certain objective is met. For instance, if there is a fundraising, you just tell people, let's do harambee. Tufanye harambee. Let's do harambee. The second word is shikamoo. Shikamoo. Shikamoo is a word of greeting. It is used to greet elders. So there is no direct translation, or there is no translation for this word shikamoo. But in Kenya or Tanzania, in the Swahili speaking regions, this word shikamoo is a greeting and it is used to greet elders. So if you're a young person, you are greeting your elder, then you use the word shikamoo. It was often accompanied by motions, like you can say like this, shikamoo, or you can touch the person's feet by saying shikamoo. But nowadays, people just say shikamoo while bowing down or while they're holding the hand of the elder together like this, while they say shikamoo. The elder will reply marahaba. Marahaba means I'm delighted or thanks. It just implies like that. The third word is kifungua kinywa. Kifungua kinywa. Kifungua kinywa is breakfast. But the words kifungua means something that opens. Kinywa is a mouth. So kifungua kinywa can imply something that opens the mouth. You know, when you're waking up in the morning, the first meal you open the mouth with. So we say kifungua kinywa. In example, in a sentence, we can say ninakula kifungua kinywa. Ninakula kifungua kinywa. I am eating breakfast. We have the fourth word is yani. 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 Yani doesn't have translation. This word came from Arabic, and also it is used by the Turkish people. Yani, also it was adopted from this language, Arabic language. Yani is used when you're trying to give more information, when you're trying to explain more, okay? For instance, you can say, ninapenda chakula, yani nyama. I like food, I mean meat. So it's like you're giving the details of something that you have stated so that someone can understand better. Sawa? Ninaenda kijijini, yani kwa mjomba. Ninaenda kijijini, yani kwa mjomba. I'm going to the village, I mean to my uncle. Kwa mjomba means to the uncle. So in this case, you are implying that you're going to the village where the uncle, to the home of the uncle. Sawa? To the uncle's home. Ninaenda kijijini, yani kwa mjomba. Or you can say ninaenda kwa mjomba, yani kijijini. It means I'm going to the uncle, I mean in the village If you want to imply that the uncle lives in the village, so you're trying to explain more, you use the word yani. We have another word, number 5 is shaghala baghala. Shaghala baghala. So we say it first as shaghala baghala. Shaghala baghala. This word is used to imply something that is arranged anyhow. Something that is arranged anyhow, something that is done anyhow, without any plan. Okay? You can say, mtoto anaandika shaghala baghala. Mtoto anaandika shaghala baghala. The child is writing anyhow, like, he's just writing, it's not very clear, you can't see. Another example we can say, dereva anaendesha gari shaghala baghala. Dereva anaendesha gari shaghala baghala. Means the driver is driving anyhow. He's not driving carefully, he's just driving, anyhow, very badly. Okay? We have the sixth word here is salale. So normally it's salale, but we prolong the R. Salale. It is used when you are surprised by something. Okay? Let's say you visit maybe the ocean. You've never seen the ocean. So you see how the ocean is big. You say, salale. Hii bahari ni kubwa. Salale. Hii bahari ni kubwa. If you are surprised by something, use the word salale. This means, oh, it's like, oh my God, this ocean is big. Okay? We have another word on our list is kumbe. Kumbe is used when you have understood something that you haven't, you didn't knew or you didn't know before. Let's say you are doing something or you are talking to someone, but you don't know this person speak a certain language, okay? Then you come to realize that this person speak the particular language that you are thinking he doesn't speak. So you say, let's say, kumbe unaongea Kituruki. Kumbe unaongea Kituruki. Oh, you speak Turkish. Kumbe unaongea Kituruki. So many students, when they are learning Swahili from me, first they think that I'm from either coastal regions of East Africa, but when they realize that I'm from maybe another town here, Bungoma, they will say, kumbe unatoka Bungoma. Kumbe unatoka Bungoma. Oh, you're from Bungoma, like this. We have another word here is jamani. Jamani is our eighth word. Jamani. Jamani. Jamani is used when it has two uses. First, when you want people to act in a certain way. You want people to get your attention, a group of people. Okay, let's say you want students to go home. You can say, jamani, twende nyumbani. Please, let's go. It's just like, let's go. So when you say jamani, it's make them attentive. They want to listen to you. Jamani, twende nyumbani. Let's go home. Okay? Or jamani, nisikilize. Listen to me. Jamani, nisikilize. Listen to me. Just you want them to get your attention. So you use the word jamani. Another word, another meaning for this word jamani is used when you feel maybe disadvantaged. Okay? When you feel disadvantaged. For instance, you're very tired and someone tells you to do something. You can say, jamani nimechoka. Jamani nimechoka. It's just like I'm tired. Jamani nimechoka. Or you can say, nimechoka jamani. I am tired. So jamani is to show that you are somehow disadvantaged. Use the word jamani. Our ninth word here is 444. 444 is used to imply completely. Yani it is Used especially when with the word kulala, to sleep. So if someone is sound asleep, we say amelala fofofo. Paka amelala fofofo. The cat is sound asleep. The last word, number 10, is ehe. Ehe. This word is very, very difficult to translate. You cannot translate this word. Okay? So this word ehe, it is used when you're talking with someone, you want to encourage the person to continue talking, then you use the word ehe. For instance, we can say ehe, endelea. It's like ehe, continue. So you want the person to explain, to tell you more of what he is saying. Sawa? Or to show that you are following what he is saying. Sawa? See you in the next lesson. Thank you for watching this lesson.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets. Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hello everyone, welcome to SwahiliPod101.com. My name is Abdul Karim. In this lesson, we are going to talk about a local market experience here in East Africa. I will specifically talk about the market of Gikomba, which is in Kenya, Nairobi. This is a market where you will get cheap, many things with affordable prices. So I will say this in Swahili. I will narrate to you in Swahili and some of my experience while going there. Okay, I like going to buy some stuff at a specific stall in Gikomba. In this narration, I will specifically narrate to you about my experience at a local stall of Mama City. Mama City means Lady City, that the person who vends something at that local stall. So let's get started. Kila siku ya Jumamosi mimi huenda sokoni, kwani Jumamosi ni siku ya soko huku kwetu. Kwa kawaida mimi hununua bidhaa ninazohitaji kutoka kwa Mama City. Mama City ana kibanda kidogo katika soko wazi la Gikomba. Mama City huuza bidhaa za aina mbalimbali. Upande mmoja ana matunda na mboga za aina nyingi. Upande mwingine ameweka mavazi ya mitindo mbalimbali na rangi tofauti tofauti. Kibanda chake ni safi kuliko vibanda vingine vyote hapo Gikomba. Jana nilihitaji kununua matunda na mboga. Kama ilivyo kawaida, nilienda kibandani kwa Mama City. Yeye huuza matunda na mboga kwa bei nafuu. Unaweza kupata vitu hivi katika supamaketi, lakini bei yake ni ghali sana. Pia katika kibanda unaweza kupiga bei, lakini huwezi kupiga bei katika supamaketi. Hapa kibandani kwa Mama City, bei ya bidhaa ni bora kuliko mahali pengine popote. Kwa sababu hiyo, wateja wengi wanapenda kununua mahitaji yao kutoka vibandani. Mimi nimekuwa mteja wa Mama City kwa muda mrefu. Ninapoenda kununua mboga na matunda, yeye hunipunguzia bei. Mara nyingine huniongezea vitunguu, karoti au nyanya. Anajua asipofanya hivyo nitanunua bidhaa kutoka katika kibanda kingine. Pia ninapenda kununua kutoka kwa Mama City kwa sababu yeye huuza mboga na matunda safi. Nilipoenda sokoni jana, nilikuwa ninataka kununua vitunguu, sukuma wiki, karoti, maembe, matofaa na mananasi. Nilichagua vifurushi 6 Vya sukuma wiki, kifungu kimoja cha vitunguu, vifungu vitatu vya karoti. Pia nilichagua mananasi mawili makubwa, maembe 10 na matofaa 5. Nilikuwa ninataka tikiti maji pia, lakini matikiti maji yalikuwa bei ghali, kwa hivyo sikununua. Bei ya mboga na matunda ilikuwa shilingi 1655. Kama kawaida, nilimwomba Mama Siti anipunguzie bei kwa shilingi 120. Mama Siti hakutaka kunipunguzia bei kwa sababu alisema kuwa bei ya bidhaa ilikuwa imepanda kwa shilingi 60. Pia aliniongezea kifurushi kimoja cha sukuma, kitunguu kimoja na embe moja. Nilimshukuru na nikarudi nyumbani. Wakati nilipokuwa narudi nyumbani, wauza bidhaa wengine waliniita wakitaka ninunue bidhaa zao, lakini mimi nilisema hapana, asante. Hapana, asante. Au unaweza kusema hapana, niko sawa, niko sawa. I'm okay. Thank you for watching and listening. Goodbye. See you in the next lesson.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets. Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hamjambo, welcome to SwahiliPod101. My name is Abdul Karim. Today, we will learn about a significant landmark in Kenya. We have several landmarks in Kenya, but today we will talk about this remarkable landmark, which is called the Fort Jesus. Fort Jesus is located in Mombasa. I will read to you, or I will narrate to you in Swahili, this part, Swahili only, and you'll be able to listen. Then I'll ask you few questions about the narration, and you'll be able to answer this question. After that, I will repeat the narration again with subtitles. After that, we will explain, or I will explain some grammar in the narration. So let's get started. Fort Jesus. Fort Jesus iko Mombasa, Kenya. Fort Jesus ilijengwa na Wareno katika mwaka wa 1593. Ni mahali muhimu sana katika historia ya Kenya. Ilijengwa na Mfalme Filipo wa kwanza wa Ureno. Ilijengwa kwa ajili ya kulinda bandari ya zamani ya Mombasa na kutawala pwani ya Afrika Mashariki. Jengo hili ni mfano wa jinsi Wareno walivyojenga majumba ya kijeshi katika karne ya 16. Linaonyesha mchanganyiko wa mitindo ya usanifu wa Kizungu, Kiarabu na Kiswahili. Fort Jesus lilikuwa mahali muhimu kwa mambo ya kijeshi na biashara kwa Wareno. Watu tofauti walilipigania na kulitawala kwa muda mrefu. Jumba hili limekuwa shahidi wa vita na mapigano mengi. Lilikuwa sehemu muhimu ya vita vya udhibiti wa njia za biashara za Bahari Hindi na pia ilikuwa kitovu cha migogoro ya kisiasa kati ya Wareno na Waomani. Fort Jesus ilitambuliwa na UNESCO mwaka wa 2011 kwa umuhimu wake wa kihistoria na usanifu wake. Sasa ni mahali maarufu kwa watalii na ni makumbusho yanayotoa ufahamu wa historia ya bahari ya Kenya na utamaduni wake. Leo wageni wanaweza kutembelea kuta, maboma, magereza na vitu vingine vya kale vilivyohifadhiwa vizuri. Pia kuna matukio ya kitamaduni na maonyesho yanayofanyika, huku watalii wakipata uelewa wa siasa za kikoloni za Kenya na uhusiano wake na Bahari Hindi. Now, I will ask you the questions. Okay? The first question. Fort Jesus iko wapi? Fort Jesus iko wapi? The second question. Nani alijenga Fort Jesus? Nani alijenga Fort Jesus? The third question. Fort Jesus ilijengwa katika mwaka gani? Fort Jesus ilijengwa katika mwaka gani? The last question. Fort Jesus ina umuhimu gani katika historia? Fort Jesus ina umuhimu gani katika historia? After you answer the question, we will continue. Now, I will read to you with subtitles and you'll be able to understand and follow properly. Fort Jesus. Fort Jesus iko Mombasa, Kenya. Fort Jesus ilijengwa na Wareno katika mwaka wa 1593. Ni mahali muhimu sana katika historia ya Kenya. Ilijengwa na Mfalme Filipo wa kwanza wa Ureno. Ilijengwa kwa ajili ya kulinda bandari ya zamani ya Mombasa na kutawala pwani ya Afrika Mashariki. Jengo hili ni mfano wa jinsi Wareno walivyojenga majumba ya kijeshi katika karne ya 16. Linaonyesha mchanganyiko wa mitindo ya usanifu wa Kizungu, Kiarabu na Kiswahili. Fort Jesus lilikuwa mahali muhimu kwa mambo ya kijeshi na biashara kwa Wareno. Watu tofauti walilipigania na kulitawala kwa muda mrefu. Jumba hili limekuwa shahidi wa vita na mapigano mengi. Lilikuwa sehemu muhimu ya vita vya udhibiti wa njia za biashara za Bahari Hindi na pia ilikuwa kitovu cha migogoro ya kisiasa kati ya Wareno na Waomani. Fort Jesus ilitambuliwa na UNESCO mwaka wa 2011 kwa umuhimu wake wa kihistoria na usanifu wake. Sasa ni mahali maarufu kwa watalii na ni makumbusho yanayotoa ufahamu wa historia ya bahari ya Kenya na utamaduni wake. Leo wageni wanaweza kutembelea kuta, maboma, magereza na vitu vingine vya kale vilivyohifadhiwa vizuri. Pia kuna matukio ya kitamaduni na maonyesho yanayofanyika, huku watalii wakipata uelewa wa siasa za kikoloni za Kenya na uhusiano wake na Bahari Hindi. Now I will explain some grammar that is covered in this passage. We have the sentence, jengo hili ni mfano wa jinsi Wareno walivyojenga.
So we have the word jengo, and this word jengo, when we are using like the demonstratives, we say hili. Jengo hili means this building. And if there are many, we will say majengo haya, these buildings. You can understand the other noun classes, like for the M1 noun class, we can say mtu huyu, this person, and watu hawa, these people. But because this Swahili language is mainly classifying the nouns into different classes, now we have different classes like the M1 class and the G1 class. So for this, jengo is falling under the class Jima, and we have jengo in singular form, majengo plural form. And with the demonstrative, as I said, we use hili and haya in plural form. So other nouns that can be found in the Jima class as jengo is the word jina. Jina is a name. We say jina hili, meaning this name. And if there are many, we say majina haya, these names. We also have here, jengo hili ni mfano wa jinsi Wareno walivyojenga. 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 Walivyojenga implies how they built. So we have an aspect of grammar here, vyo, that implies how something was done. Walivyojenga, how they built. We can say another example, walivyoongea, how they spoke. Walivyoongea. We can also have walivyojifunza Kiswahili, how they learned Swahili. Okay? Walivyotembea, how they walked. Walivyotembea. Sawa sawa. So those are the two aspects of grammar that I would like to share with you in this passage of Fort Jesus. Thank you so much for watching, and please don't forget to subscribe to this channel, SwahiliPod101, like and share.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets.
Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Swahili listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Wataenda kuona sinema saa ngapi?
Twaweza kuona sinema Jumamosi ijayo?
Ningelipenda kuja, lakini nina kazi ya ziada wakati wa asubuhi.
Kazi ya ziada saa ngapi?
Nitamaliza saa 8 mchana.
Basi, hebu tukutane katika mgahawa saa 9 mchana na tuone sinema saa 10 kamili.
Sawa. Wataenda kuona sinema gani? Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Wataenda kuona sinema saa ngapi?
Twaweza kuona sinema Jumamosi ijayo?
Ningelipenda kuja, lakini nina kazi ya ziada wakati wa asubuhi.
Kazi ya ziada saa ngapi?
Nitamaliza saa 8 mchana.
Basi, hebu tukutane katika mgahawa saa 9 mchana na tuone sinema saa 10 kamili.
Sawa.
Did you get it right?
I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Swahili listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanaume ananunua wakati wa kunadi wa kupatana bei. Ni nini na kwa bei gani ataenda kununua? Samahani, je, shati hili linapatikana tu katika seti ya tatu?
Tunaweza kuuza tofauti, lakini itakuwa bei ghali kwa kila shati.
Sawa, naam. Sihitaji shati tatu zinazofanana. Nifanye nini?
Ukinunua seti hizi tatu za tai pia, tutakupa punguzo katika shati ili ziwe tatu kwa bei ya moja.
Naona, seti tatu ya tai na pia napata seti tatu ya shati kwa bei ya moja.
Ndivyo.
Sawa, nitapeana shati zile zingine mbili kwa mtu mwingine.
Sawa bwana, ni njia gebali ya kuweka akiba.
Ni nini na kwa bei gani ataenda kununua? Mwanaume ananunua wakati wa kunadi wa kupatana bei. Ni nini na kwa bei gani ataenda kununua? Samahani, je, shati hili linapatikana tu katika seti ya tatu?
Tunaweza kuuza tofauti, lakini itakuwa bei ghali kwa kila shati.
Sawa, naam. Sihitaji shati tatu zinazofanana. Nifanye nini?
Ukinunua seti hizi tatu za tai pia, tutakupa punguzo katika shati ili ziwe tatu kwa bei ya moja.
Naona, seti tatu ya tai na pia napata seti tatu ya shati kwa bei ya moja.
Ndivyo.
Sawa, nitapeana shati zile zingine mbili kwa mtu mwingine.
Sawa bwana, ni njia gebali ya kuweka akiba.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Swahili listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamke na mwanamume wanaongea. Mwanamke alifanya nini jana?
Ilikuwa inanyesha kwa nguvu jana. Ulienda nyumbani vipi?
Kulikuwa na watu wengi kwenye basi, kwa hivyo singeweza ingia na nikawa natafuta teksi.
Kwa hivyo ulirudi na taksi?
La, hakuna yeyote iliyopatikana.
Nini? Kwa hivyo ulirudi ukitembea? Sio mbali?
Sivyo, nilitembea hadi nusu ya safari kisha nikakumbuka kuwa nyumba ya rafiki yangu iko karibu, hivyo nikashinda huko.
Oh, una bahati. Ilinibidi kutembea hadi nyumbani.
Mwanamke alifanya nini jana? Mwanamke na mwanamume wanaongea. Mwanamke alifanya nini jana?
Ilikuwa inanyesha kwa nguvu jana. Ulienda nyumbani vipi?
Kulikuwa na watu wengi kwenye basi, kwa hivyo singeweza ingia na nikawa natafuta teksi.
Kwa hivyo ulirudi na taksi?
La, hakuna yeyote iliyopatikana.
Nini? Kwa hivyo ulirudi ukitembea? Sio mbali?
Sivyo, Nilitembea hadi nusu ya safari kisha nikakumbuka kuwa nyumba ya rafiki yangu iko karibu, hivyo nikashinda huko.
Oh, una bahati. Ilinibidi kutembea hadi nyumbani.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mama na mvulana wake wanaongea. Kijana wake anafanya nini leo na kwa mpangilio upi? Umemaliza kazi yako ya ziada?
Ndiyo, nilishamaliza, niliifanya shuleni.
Na usafi je?
Ni safi, sivyo? Niliamka mapema leo, nikasafisha chumba yangu.
Oh, chakula cha jioni kiko tayari, kwa hivyo unaweza kukula.
La, sina njaa hivyo kabisa. Nitakwepa leo.
Unataka kucheza tu, sivyo? Unapaswa kukula vizuri.
Ndiyo, nimeelewa. Kwa hivyo, naweza kucheza baada ya kukula?
Ndivyo, lakini si vizuri kucheza kwa muda mrefu. Kijana wake anafanya nini leo na kwa mpangilio upi? Mama na mvulana wake wanaongea. Kijana wake anafanya nini leo na kwa mpangilio upi? Umemaliza kazi yako ya ziada?
Ndiyo, nilishamaliza, niliifanya shuleni.
Na usafi je?
Ni safi, sivyo? Niliamka mapema leo, nikasafisha chumba yangu.
Oh, chakula cha jioni kiko tayari, kwa hivyo unaweza kukula.
La, sina njaa hivyo kabisa. Nitakwepa leo.
Unataka kucheza tu, sivyo? Unapaswa kukula vizuri.
Ndiyo, nimeelewa. Kwa hivyo, naweza kucheza baada ya kukula?
Ndivyo, lakini si vizuri kucheza kwa muda mrefu.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamke anaongea na mfanyikazi wa maktaba. Mwanamke atafanya nini baadaye? Kunradhi, natafuta kamusi ya udaktari.
Ndiyo, kamusi ya udaktari. Subiri kidogo tafadhali. Kamusi za udaktari ziko kwa ghorofa ya 4.
Ghorofa ya 4? Unaweza nionyesha njia?
Bila shaka, lakini hauwezi kuomba vitabu vyovyote kutoka ghorofa hiyo.
Ndivyo.
Ndivyo, tuna mashini ya kuchapisha katika ghorofa la 3, kwa hivyo unaweza chapisha nakala kadhaa ukihitajika.
Nakala? Niko na mambo mengi ya kuangalia, kwa hivyo jambo hili linaweza likakawia sana.
Oh, ndiyo, ni kweli. Kuna maktaba moja hapa. Karibu, pengine unaweza ukajaribu hapo.
Kunayo? Nitajaribu hapo kwanza. Kama hakuna, nitajaribu kwa duka la vitabu. Mwanamke atafanya nini baadaye? Mwanamke anaongea na mfanyikazi wa maktaba. Mwanamke atafanya nini baadaye? Kunradhi, natafuta kamusi ya udaktari.
Ndiyo, kamusi ya udaktari. Subiri kidogo tafadhali. Kamusi za udaktari ziko kwa ghorofa ya 4.
Ghorofa ya 4? Unaweza nionyesha njia?
Bila shaka, lakini hauwezi kuomba vitabu vyovyote kutoka ghorofa hiyo.
Ndivyo.
Ndivyo, tuna mashini ya kuchapisha katika ghorofa la 3, kwa hivyo unaweza chapisha nakala kadhaa ukihitajika.
Nakala? Niko na mambo mengi ya kuangalia, kwa hivyo jambo hili linaweza likakawia sana.
Oh, ndiyo, ni kweli. Kuna maktaba moja hapa karibu, pengine unaweza ukajaribu hapo.
Kunayo? Nitajaribu hapo kwanza. Kama hakuna, nitajaribu kwa duka la vitabu.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamke anampa dereva wa teksi maelezo ya barabara. Teksi inafuata njia ipi? Pindukia hapa tafadhali.
Sawa.
Sasa uelekee kushoto baada ya kupita duka la kahawa na kulia baada ya kupita benki.
Uhum. Nimeshika.
Halafu kutakuwa na mkahawa upande wa kushoto.
Naam. Naam.
Tafadhali achia hapa.
Je, ni huu mkahawa mkuu ulio na alama ya rangi ya kijani?
Ndiyo. Unaona ile njia pale mbele? Vuta hapo ndani, uniachie hapo. Teksi inafuata njia ipi? Mwanamke anampa dereva wa teksi maelezo ya barabara. Teksi inafuata njia ipi? Pindukia hapa tafadhali.
Sawa.
Sasa uelekee kushoto baada ya kupita duka la kahawa na kulia baada ya kupita benki.
Uhum. Nimeshika.
Halafu kutakuwa na mkahawa upande wa kushoto.
Naam. Naam.
Tafadhali achia hapa.
Je, ni huu mkahawa mkuu ulio na alama ya rangi ya kijani?
Ndiyo. Unaona ile njia pale mbele? Vuta hapo ndani, uniachie hapo.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamke na mwanamume wanaongea wakiwa kwenye chumba cha mazoezi. Wajiunga na darasa lipi?
Oh, ona, hata wako na funzo la yoga.
Ya, ukweli. Lakini angalia saa. Funzo limeanza tayari.
Kwa hivyo, na hili hapa, inasemekana pilato ni nzuri sana kwa mwili.
Ndiyo, lakini ni zoezi la saa 1:30. Kwa hivyo hatutabakisha muda wa kukimbia. Na zoezi fupi.
Ndiyo. Na hili je?
Inakaa vizuri lakini sina nguo ya kuogelea hapa.
Usijali, unaweza omba moja hapa.
Haya, wacha basi twende kwa hii.
Ni fupi na tunaweza kukimbia na kujinyoosha. Wajiunga na darasa lipi? Mwanamke na mwanamume wanaongea wakiwa kwenye chumba cha mazoezi. Wajiunga na darasa lipi?
Oh, ona, hata wako na funzo la yoga.
Ya, ukweli. Lakini angalia saa. Funzo limeanza tayari.
Kwa hivyo, na hili hapa, inasemekana pilato ni nzuri sana kwa mwili.
Ndiyo, lakini ni zoezi la saa 1:30. Kwa hivyo hatutabakisha muda wa kukimbia. Na zoezi fupi.
Ndiyo. Na hili je?
Inakaa vizuri lakini sina nguo ya kuogelea hapa.
Usijali, unaweza omba moja hapa.
Haya, wacha basi twende kwa hii. Ni fupi na tunaweza kukimbia na kujinyoosha.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.
Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone.